Huu mradi ulipokuja hapa umetusaidia vitu vingi, kwa sababu saizi huduma ya maji ni kama vile hatusumbuki. Maji yapo yanapatikana, ni jirani, sio mbali kama tulivyokuwa tunaenda mtoni. Kwa hiyo tunaona kwa maji kabisa kwa saizi shida hamna. Ila tunamuomba Mama Samia aendelee kuboresha hivi vyombo anavyotuletea hivi vya mabomba, yani kama vile makoki yawe imara zaidi, kwa sababu hayachelewi kuharibika.
Baada ya hapo tulivyopata changamoto ya kule mtoni, kulikuwa changamoto nyingi. Muda mwingine mkienda kuchota mnakuta maji yamechafuliwa na wanyama kama ng'ombe, nguruwe. Lakini sasa hivi tulivyopata bomba kijijini kidogo imetuweka kwenye unafuu fulani. Hata zile changamoto tulizokuwa tunapata mtoni zimepungua.
Bani.
Mwenyekiti, ni hilo eneo hilo la Kipenzi ambalo tayari kwa kweli mwanzo tulikuwa na changamoto ya maji ambayo ilikuwa inapelekea hasa kufikia mahala hata kuleta mizozo ndani ya nyumba kina mama. Maji sababu tulikuwa tunachota karibuni kilomita 1.5 kutoka kitongojini, lakini kwa sasa hivi tunapata maji hapa hapa na ni hali ambayo sasa hivi tunashukuru sana. Huu mradi sasa hivi umepunguza kelele za hapa na pale. Vile vile tulikuwa tunahangaika sana na habari ya ugonjwa wa matumbo, lakini kwa sasa hivi huo ugonjwa naona ni kama umepungua, sababu tunakunywa maji yaliyo salama na ni maji ambayo sasa hivi tunajipatia tu kwa urahisi.
Kabla ya kupata mradi, akina mama walisafiri umbali mrefu kwenda kuchota maji, lakini katika kuchota maji walikumbana na changamoto nyingi. Wamekuwa wakipigwa na ume zao hasa muda wanaochelewa, lakini wamekuwa wakichelewa muda wa kwenda kazini kwa sababu ya foleni ya maji. Lakini leo tunaona baada ya hayo yote, leo maji yamepatikana kitongojini hapa. Akina mama wanachota maji jirani, wanawahi, na ile migogoro ambayo tulikuwa tunaona ni sehemu ya changamoto kwa kina mama imepungua, maji yanapatikana, maji salama na maji safi. Tunaishukuru sana serikali kwa kweli kwa jambo ambalo limelifanya, lakini pia tuwashukuru sana watu wa RUWASA kutusogezea huduma ya maji katika kitongoji chetu cha Kipenzi.
Kuna miradi tunayotekeleza, kuna mradi wa maji Kipenzi ambao mradi huu na wenyewe pia unatekelezwa kwa wataalamu wa ndani. Mradi huu umekamilika kwa maana umetumia milioni 118. Mradi huu pia umehusisha ujenzi wa chanzo cha maji, ujenzi wa tenki la lita 90,000, lakini pia ujenzi wa vituo 7. Mradi huu umekamilika na unatoa huduma, unahudumia wakazi wapatao 2400 katika kitongoji cha Kipenzi kilichopo kijiji cha Mfinga.